Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu on time, tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, mambo vipi? Kwa majina naitwa PresenterDax. Bana, siku za hivi karibuni kumekuwa na stories za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, stories ambazo zimekuwa zikimhusisha msanii Lulu Diva kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii DVOICE kutoka kwenye record label ya WCB. Hizi ni story ambazo siku tu siku zimezidi kuwa kubwa katika mitandao ya kijamii na zimekuwa zikisambaa kwa kasi. Siku ya juzi msanii Lulu Diva akiwa kwenye kipindi cha The Switch kinachosikika kwenye masafa 88.9 amini Wasafi FM, Lulu Diva ameweka wazi kweli kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii cha yeye kuhusishwa na msanii DVOICE kutoka kwenye record label ya WCB. Akipiga story na mtu mzima The MVP Lily Omi alimuuliza kuhusu kweli wa issue hiyo, na Lulu Diva akaweka wazi ya kwamba yeye ana mahusiano ya kimapenzi na msanii DVOICE. Lakini pia DVOICE ni msanii mkali na anamkubali, lakini pia anakubali kile ambacho DVOICE anafanya. Lakini pia Lily Omi aendelea kumhoji Lulu Diva na vipi kuhusu kuhusishwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rich Mavoko pamoja na LAVALAVA ambao inasemekana uliwahi kudate nao. So Lulu Diva akakanusha na kuweka wazi ya kwamba hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Rich Mavoko lakini pia LAVALAVA, na akasisitiza kwamba kama ni kweli wawili hao wangetoka front kwenye media na kuweka wazi ya kwamba ni kweli waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na yeye. Hebu sikiliza kile ambacho Lulu Diva alifunguka kupitia Wasafi FM kwenye masafa 88.9.
Kuna hizi story hapa chini chini za kwamba Lulu Diva amefall in love na new signee member mpya wa WCB Wasafi DVOICE.
Yeah.
Of course kwenye social media hizi story bado ziko na zinaaminika hivyo mpaka sasa hivi. Ni kama mko mna date na DVOICE. Ni kweli mko kwenye relationship na mlikutana vipi?
Hivyo hizo story unapozisikia ni the way kama mimi pia ninavyozisikia. Yaani unavyozisikia na mimi mwenyewe nazisikia hivyo hivyo.
We.
Yes. Yaani na sijui
Kwa nini watu waseme hivyo? Meaning there's something.
kwa kweli. Yaani
Yaani watu wanaanzaje tu kusema kama hawajaona vitu?
sasa mimi sijajua wao wanaangalia kwa vigezo gani, kwa sababu mimi labda kwa sababu sijaweka mahusiano yangu public. Kwa hiyo mtu anavyoniona labda niko karibu na mtu anahisi nina mahusiano naye.
Si DVOICE huyo anapiga, umemwekea na vikopa huyo.
Hapana, huyu rafiki yangu anaitwa Devota.
Ah.
Yes.
Umemwekea na kikopa, eh?
Nimemwekea kikopa na ki star. Yeah, kwa hiyo ni kama vile alivyokuwa S2Kizzy, Whozu ni marafiki zangu, ni watu wangu wa karibu ambao naongea nao na hang nao, sikatai. D ni mshikaji wangu sana sana tena. Kwa hiyo labda watu wanaiweka vibaya, wanaipokea vibaya, wanaitengenezea mazingira ambayo sio mazuri, lakini binafsi kama ningekuwa na mahusiano naye basi mngeona au ningewaambia.
Okay.
Yes.
Kwa kipindi hichi ambapo unasema ulikuwa umefall in love sana, alikuwa ni nani?
Si kama nilivyosema sipendi kuongelea mahusiano yangu.
Alikuwa DVOICE.
Hapana. Si nimesema mimi sijawahi kuwa na mahusiano na DVOICE.
Kwa nini unahisi watu wanakuambia hivyo?
Sijui kwa kitu gani, kama ni yeye au ni watu au ni, sijui, lakini mimi binafsi ninachojua sisi ni washikaji sana. Yeah.
Kwa hiyo unamkataa mwanao. Wengine walikuwa
Simkatai, asi ni mshikaji wangu. Mimi nimesema mimi ni mshikaji wangu sana.
wanaona like Lulu una date vipi na mtu kama DVOICE wakiamini umemzidi umri and stuff na nini.
Na sasa wewe si unaona sasa mambo kama hayo. Mimi sijui, yani wao wanavyoongea ni vitu ambavyo sifahamu vimetokea wapi, vimeanzishwa na nani, kwa nini aongee hivyo, dhamira yake ni nini, I don't know. Ko basi, na kama vitu sio vya kweli, sidhani kama ni kitu ambacho mimi nahitaji sana kujaji, kuviongelea. I know kwamba itafika muda wataacha, wataongelea tena, wataacha. Yeah.
So
Bana, kama ulivyosikia Huyo ndo msanii Lulu Diva akiweka sawa kuhusu stori ambazo zimekuwa zikisikika kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba yeye amewahi kuwa na mahusiano na DVOICE, lakini pia LAVALAVA pamoja na Rich Mavoko. Una maoni gani kuhusu hichi ambacho Lulu Diva amefunguka? Drop comment yako chini katika uwanja wa comment section uniambie. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.